Serikali inaleta fedha kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum kwa kila shule, lakini walimu wao wamekuwa wakizitumia fedha hizi tofauti na matakwa ya fedha hizo zinavyohitajika kwa ajili ya watoto hao.
Watumishi wanne akiwemo Bi Xaveria Mtega, afisa elimu maalum msingi wa halmashauri ya mji wa Makambako mkoa wa Njombe, wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Njombe kwa tuhuma ya matumizi mabaya ya ofisi na kujipatia fedha zaidi ya shilingi milioni 8 kinyume cha sheria. Akizungumza na AyoTV baada ya watuhumiwa hao kusomewa mashtaka yao, Sungura Manumba, mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Makambako, anasema watuhumiwa hao ni Zakayo Ngimbuchi, Flowin Mgeni, Xaveria Mtega pamoja na Bruno Mduda ambao wameshtakiwa kwa kosa la kumdanganya mwajiri na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu kinyume na sheria namba 302 ya kanuni ya adhabu ya 2023 sura ya 16. Manumba amebainisha kuwa washtakiwa walitumia ofisi kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2023, ambapo Zakayo Ngimbuchi na Bruno Mduda ambao ni walimu wakuu wa shule walimdanganya mwajiri na kujipatia fedha hizo zilizopelekwa kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum katika shule za msingi. Watuhumiwa wanakabiliwa na kesi mbili ambazo ni namba 13364 pamoja na namba 13366 za mwaka 2026 ambazo zimesikilizwa na hakimu wa wilaya ya Njombe Isaac Mloe, huku washtakiwa hao wakirudishwa mahabusu baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana.
Kwa majina naitwa Sungura Robert Manumba, ni mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kimsingi leo tarehe 16 mwezi wa 6 2026 kufunguliwa kesi mbili ikiwa namba 13364, 13360 ya mwaka 2026. Kesi hii hizo mbili zote zina jumla ya watuhumiwa watatu watatu, huku watuhumiwa wawili wakiwa wanaapia kwenye kesi zote mbili. Kesi ya kwanza yenye namba 13364 inayohusisha watuhumiwa watatu Zakayo Robert Ngimbuchi, Flowin Oigen Mgeni na Xaveria Mtega. Wameshtakiwa kwa makosa ya kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri, kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Kwenye shtaka la kwanza kwenye kesi hii, watuhumiwa wawili wameangukia kwenye shtaka hili ambalo ni kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, ambao ni Zakayo Robert Ngimbuchi na Flowin Mgeni. Lakini kwenye shtaka la pili ameangukia mtuhumiwa mmoja ambalo ni kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri. Zakayo Robert Ngimbuchi anaapia tena kwenye kosa hili. Shtaka la tatu ni kusaidia kutenda kosa na shtaka la nne ni matumizi mabaya ya mamlaka. Lakini vile vile kwenye kesi 13360 2026 watuhumiwa ni Bruno Pasco Mduda, Flowin Ogen Mgeni, Xaveria Xavier Mtega. Shtaka la kwanza ni kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri ambalo shtaka hili limemwangukia Bruno Pasco Mduda. Shtaka la pili ni kusaidia kutenda kosa limemwangukia Flowin Ogen. Na vile vile shtaka la tatu matumizi mabaya ya mamlaka, mshtakiwa Xaveria Xavier Mtega, na matumizi mabaya na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, ambao shtaka hili washtakiwa wote watatu Bruno Pasco Mduda, Flowin Ogen Mgeni na Xavier Xavier Mtega wameshtakiwa kwa makosa haya. Washtakiwa wamekana makosa yao. Mheshimiwa amepanga shauri hili lije tena kwa ajili ya hoja za awali tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2026. Wote ni waajiriwa wa halmashauri ya mji wa Makambako. Na kwenye kesi 13,000, kwenye kesi namba 13364 kiasi cha fedha ni 2,490,180,000 shilingi za Kitanzania. Kwenye kesi Namba 13364 ya mwaka 2026. Kiasi cha fedha ni milioni 6,693,400. Msingi wa kesi hii, serikali inaleta fedha kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum kwa kila shule, lakini walimu wao wamekuwa wakizitumia fedha hizi tofauti na matakwa ya fedha hizo zinavyohitajika kwa ajili ya watoto hao. Wamekuwa wakizitumia kwa maslahi yao binafsi.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na mimi ni Amiri Kilagalila.